Ni wazi mpaka leo imekuwa ni filamu pendwa kwa watu wengi, na unapoitazama mara moja basi pia unaweza ukairudia kwa mara ya pili, na hii ni kutokana na wahusika wa filamu hiyo kuitendea haki vile vilivyo, na mpaka leo bado inashikilia rekodi ya mauzo makubwa duniani. Filamu ya Titanic ilitoka mwaka 1997 na toka ilipotoka filamu hiyo mpaka leo bado haijawahi kutokea filamu yenye kisa cha mapenzi iliyovunja rekodi ya filamu hiyo. Filamu hiyo iliongozwa na director James Cameron na ilisambazwa na kampuni ya 20th Century Fox ikishirikiana na kampuni ya Paramount Pictures. Filamu ya Titanic ndiyo filamu pekee inayoeleza ajali ya ukweli iliyowahi kutokea karne ya 20 katika bahari ya Pacific, na hii ilikuwa ni mwaka 1912 ambapo mwandaji wa filamu hiyo Bwana James Cameron aliamua kutumia miaka 5 kufanya utafiti wake kuhusiana na ukweli wa ajali hiyo iliyotokea karne ya 20 mwaka 1912. Washiriki walioshiriki filamu hiyo ni Leonardo DiCaprio aliyocheza kama Jack Dawson na Kate Winslet aliyecheza kama Rose, lakini pia yupo Bill Zane ambaye aliyecheza kama tajiri ambaye alitaka muoe Rosie. Wakati wa utengenezaji wa filamu hiyo ya Titanic kulikuwa na mvutano mkubwa sana juu ya kampuni mbili ambazo zilikuwa zinahusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanaifanikisha filamu hiyo, jambo ambalo lilileta mtafaruku mkubwa. Lakini baadaye Bwana James Cameron aliamua kuitisha kikao na wakaweka sawa, na hapo kampuni ya Paramount Pictures waliamua kuitoa filamu hiyo. Kama ulikuwa hujui, filamu hiyo kabla ya kuitwa Titanic ilikuwa iitwe Ice Planet, na baadaye director aliibadilisha jina na kuipa jina la Titanic. Na awali filamu hiyo ilitakiwa kutoka mnamo tarehe 2 Julai mwaka 1997, lakini tarehe ya kutoka filamu hiyo ikapelekwa mbele hadi tarehe 19 Disemba mwaka 1997, na toka ilipotoka tu ikashinda tuzo 11 za Academy Film Awards za nchini Marekani. Tuzo 4 zikiwa za Golden Globe za Best Motion Pictures, Best Director, na haikuishia hapo tu, ikashinda tuzo nyingi zaidi, na mpaka sasa hivi filamu hiyo imechukua tuzo zaidi ya 90 kote duniani. Yes, of course, hayo ndiyo maajabu ya filamu ya Titanic, filamu ambayo mpaka leo bado inashikilia rekodi ya mauzo makubwa duniani na haijawahi kutokea filamu nyingine ambayo inaweza ikavunja rekodi ya filamu hiyo ya Titanic. Lakini pia waigizaji wa filamu hiyo kama Leonardo DiCaprio aliyocheza kama Jack Dawson, lakini pia Kate Winslet aliyecheza kama Rose, nao waliweza kupata tuzo za kuwa waigizaji bora katika filamu hiyo, na hii ilikuwa ni mwaka 1998, na hii ilikuwa ni mwaka mmoja tu baada ya filamu hiyo kuachiwa mwaka 1997. Of course, mimi naitwa Nasree HDP. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane tena siku nyingine, muda na wakati kama huu.